Tuna pointi 9. Lakini hapa natengeneza ni kama foundation, msingi wa neno, ili tunapoingia sasa kuanza kuona hizi pointi ujue kabisa unaelekea wapi.
Umeandika? Nitarudi kwako. Wakolosai
Andiko linatuambia neno la Kristo likae kwa wingi ndani.
ndani
Unajua kuliweka neno la Kristo ni kuutiisha mwili. Yaani inakulazimu lazima ulichukue neno likae wapi? Ndani. Ili muda utakapofika sasa, kwa maana wanasema ujiandae wakati unaofaa na usio.
faa
Lakini hapo maandiko yanatuambia tu neno la Kristo likae kwa wingi wapi?
ndani yetu.
Maanake wakati usiofaa, kwa kuwa umewekeza neno ndani yako, utafanya vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna kipindi unaweza kurupushwa sehemu. Utasikia tu mtumishi, tunakuomba uweze kutuhudumia hapa. Afu sisi tumekosa mtumishi. Nyamje kufikaga sehemu mtu anakuambia tu hapa tumekosa mtumishi kwa ajili ya jambo fulani, tunakuomba usimame tulishe hata neno kidogo. Sasa mtu wa Mungu huna neno, lakini jeje unaye. Jeje pru jeje unaijua vizuri. Manake umeliweka neno la dunia kwa wingi. Yaani hapa tu nikisema sasa hapa umeshaimba wimbo wote. Sisi tayari mimi kwa yani hapa tujabisha, yani sibishani na wewe, umeisha wimba. Mwingine ndo anaumalizia wimbo sasa hapa, sasa hapa. Lakini neno la Kristo kuliweka ndani, mtu anaona kama ni kazi ngumu. Nataka nikwambie neno la Kristo sio kazi ngumu. Amua utiishe mwili ya kwamba we mwili lazima neno liingie ndani, na itakuwa, na itakuwa, na ukuhakikishia itakuwa. Ahadi za Mungu maishani, nakwambia hata kuliweka. Hii ni ahadi moja wapo, nasema neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Nami nakuombea neno la Kristo liketi ndani yako. Neno la Kristo liketi ndani yako. Haleluya. Wewe kutokea siku moja umelala tu hivi ndani, umelala kwa usingizi, mara mapepo na nguvu za giza wanavyokuja hivi kwako, wanakuta ni unasema toka kwa jina la Yesu. Yaani ukishajiona unafanya hivyo, elewa kuna neno ndani yako. Ndani yako hujalala, upo macho. Nami natangaza kuwa macho katika ulimwengu wa roho. Kesha katika ulimwengu wa roho. Adui atakapokuja namna hii akutane una neno. Neno la Kristo lifanye kazi zaidi ndani yako. Haleluya. Unakimbizwa kwenye ulimwengu wa roho, umekazana. Shangazi, njoo nisaidie shangazi. Inatakiwa katika ulimwengu wa roho nasema katika jina la Yesu Kristo toeka. Na iwe hivyo kwako. Natangaza na iwe hivyo kwako. Iwe hivyo kwako. Sema nimepokea. Juzi niliwatumia message baadhi ya watu, sasa sijui wengine walipata, sijui hawakupata. Nilikwambia amka, omba, simamia Yeremia 15:20. Tena lala yenyewe. Alafu siku moja inabidi tu mtu akurekodi na kuwekea mic kondesa, ile kondesa na weka. Alafu baadaye akija kuchanganya na madrums huku unakuta tu wimbo mzuri. Kunawezekana kuna biti zipo nyingi tu tunashindwa kuzifanyia kazi.
Unayekaa naye kunawezekana ndio biti lenyewe hilo. Mtumishi, mimi na kazi yangu nawatamkia, nilikuwa nawatamkia. Ni mmoja asubuhi ananiambia, mchungaji, unajua nilikuwa nipo naota nimepiga magoti ninaomba. Yaani yupo kwenye ndoto. Na sasa anashangaa message imekuja nimwambia amka omba. Na yeye sio nini? Muombaji. Akasema haleluya, na sasa hivi natuma na sadaka. Kibunda kikaingia kwenye simu ngae. Yes, nijitahidi mwenyewe. Lakini kiongozwa na Bwana. Sasa hivi uchelewe kusema sasa mtumishi unaniachaje achaje? Kwani unaniachaje sasa? Haleluya. Neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Tuelewane, mimi naye tuelewane. Tupo tayari kuliwekeza neno la Kristo ndani yetu. Sasa kumbuka, unapoliwekeza neno la Kristo usijichafue chafue. Umewekeza neno la Kristo afu unaenda kwenye, kuna nyumba moja hivi unakuta kuna kile kibao kinageuzwaga hivi, kinageuzwa hivi, kinageuzwa hivi. Pamejaa. Unanizoom. Potelea mbali hata ukinizoom, si ndio leo? Pamejaa. Papo wazi. Panafa. Wewe nyumbani kwako hapa hapa afu eti unaenda kupumzika sasa. Acha mambo yako. Afu neno la Kristo unasema eti lipo ndani yako. Unatuzuga wewe, hamna lolote. Sasa mchungaji wewe unatung'onga. Hata mimi hata sijakuona kabisa, nipo na ubili tu. Roho Bwana ananiambia ni ubili tu. Alafu asilimia kubwa sikuhubirie ni yule kwenye YouTube. Ndio wengi kule. Haleluya. La jamani,